Kwa serikali inakiri kuwepo na tatizo kubwa la upungufu wa nyumba za makazi ya askari polisi na vyombo vingine ambavyo viko ndani ya jeshi la mambo ya ndani, serikali haioni sasa mipango na mikakati iliyonayo bado haiwezi kuwa ni kigezo cha kukamilisha tatizo hili kubwa tulilonalo nchini? Lakini swali langu la pili, pamoja na matatizo haya, ziko nyumba ambazo zimeshaanza kujengwa takriban miaka 5 leo, zikiwemo nyumba za Mabatini Barracks pale kwenye jimbo la Nyamagana, lakini na maeneo mengine kama Musoma na mikoa mingine yenye matatizo kama haya. Ni lini serikali itahakikisha nyumba hizi ambazo zikikamilika kwa wakati, kwanza tunaokoa upotevu wa fedha nyingi, lakini inasaidia watu wetu wanaohangaika kutafuta makazi kukaa kwenye makazi yaliyo bora na kuwafanya wafanye kazi yao kwa uaminifu na uhakika zaidi?
Napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mabula, mbunge wa Nyamagana kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianzia na mradi wa nyumba ambazo zipo katika jimbo lake, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri kwamba nyumba zile zimefika katika hatua za mwisho kukamilika, na mimi na yeye tuliwahi kufanya ziara kutembelea, tuliona kwamba umuhimu wa nyumba zile kukamilika kwa haraka ili kuweza kutatua tatizo la makazi katika eneo la Nyamagana. Lakini si Nyamagana tu, tuna nyumba maeneo mbalimbali nchini ambazo zipo katika hatua za kukamilika, ikiwemo Musoma mjini, Kagera, Buhekela, Mtambaswala, huku Mtwara, Ludewa na kadhalika. Kwa hiyo kwa kutambua kwamba kuna haja ya kumaliza nyumba hizi ambazo zimefika katika hatua nzuri, katika bajeti ya mwaka huu, kwenye bajeti ya maendeleo ambayo tumetenga takriban zaidi ya bilioni 5.2, malengo ni kukamilisha miradi hii ambayo imefika katika hatua nzuri na za mwisho. Kwa hiyo mtoe wasiwasi Mheshimiwa Mbunge kwamba tunatarajia katika kipindi cha mwaka huu wa fedha tutamaliza project ile ya Nyamagana Mabatini pamoja na nyingine ambazo nimezitaja. Kwa hiyo ni miongoni mwa mikakati ya serikali kutatua matatizo ya nyumba nchini za serikali.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa vile hawa watu wengi sasa wanaotaka swali nyongeza, mimi nashauri tu mngemuona Mheshimiwa Waziri kwa wakati wenu mkamuuliza, kwa sababu hatuwezi kuwapa upendeleo, itakuwa ni mgumu hapa. Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini. Sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Manase Oran Njeza naomba swali lake namba 357 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Aaron Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua ukosefu wa kituo cha polisi chenye hadhi ya wilaya na ukosefu wa nyumba za kuishi askari wilaya ya kipolisi Mbalizi. Lengo la serikali kukamilisha ujenzi wa vituo vya polisi kwenye wilaya 65 zilizosalia na ujenzi wa nyumba za makazi. Ujenzi huu utatekelezwa kwa awamu kutegemeana na upatikanaji wa fedha zitakazotengwa katika bajeti kila mwaka na kutumia rasilimali zilizopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya kipolisi ya Mbalizi ina magari mawili, moja liko Mbalizi na lingine lipo kituo kidogo cha Nyara. Serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya vituo vya polisi katika halmashauri ya Mbeya na kwingineko kadri ya upatikanaji wa fedha utakavyoongezeka.
Mheshimiwa Oran, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasimama kwa niaba ya Mheshimiwa Oran ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili madogo ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Mbeya kijiografia imekaa vibaya sana na vituo vingi zaidi hasa katika kata ya Igoma kwenye tarafa ya Tembela pamoja na kule Isangati hakuna vituo vya polisi kabisa, na jiografia yake kama nilivyosema ni mbaya. Na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 alikuwa ameahidi kabisa kwamba vituo hivi vijengwe, lakini mpaka leo hakuna. Nilikuwa ninataka kujua Majibu ya serikali, ni lini itajenga vituo vya polisi huko Igoma pamoja na Ilembo katika tarafa ya Isangati? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wa mkoa wa Mbeya wote kwa pamoja tunachanga kwa juhudi zetu na wananchi kujenga kituo cha polisi cha Mbalizi. Nilitaka kujua nini mkakati wa serikali katika kuongeza nguvu katika kituo hiki cha polisi Mbalizi. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mary Mwanjelwa, mbunge wa viti maalum Mbeya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Mary Mwanjelwa, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili na wabunge wa mkoa wa Mbeya ambao wameshirikiana katika kujenga kituo hiki. Binafsi nilikwenda pale kuzindua ujenzi huo na sisi vile vile tulichangia, lakini wapongeze pia wananchi wa Mbeya kwa kuweza kujitolea kuweza kukijenga kituo hiki katika hatua ambayo sasa hivi ilifikia ni karibu 50% ya ujenzi umekamilika. Na huu ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo changamoto ambayo ameizungumza katika maeneo mengine ya Sambati, nitoe changamoto kwamba wakiendeleza na jitihada kama hizi zitasaidia kuharakisha ukamilishaji wa ujenzi wa vituo katika maeneo mengine kwa haraka, ili kusaidia kukamilisha dhamira njema ya serikali ya kukamilisha ujenzi wa vituo 65 nchi nzima vyenye mapungufu katika maeneo mbalimbali nchini.
Tunaendelea na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba sasa swali langu namba 358 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Mavunde, naibu waziri, atajibu kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mara ya mwisho ya utaratibu wa vocha ulitumika msimu wa mwaka 2013-14 na mwaka 2014-15. Utaratibu uliotumika ulikuwa wa vikundi, na msimu wa 2015-2016 utaratibu wa vocha ulitumika tena kwa kuwa wakulima wengi hawakuwa kwenye vikundi na hivyo kutonufaika na ruzuku. Aidha, serikali msimu wa mwaka 2016-17 imetumia kampuni ya mbolea ya TFC kusambaza ruzuku ya pembejeo moja kwa moja kwa wakulima kupitia mawakala waliowachagua wao wenyewe na waaminifu na sio kutumia vocha tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imeunda kanuni ya uingizaji mbolea kwa wingi, Bulk Fertilizer Procurement Regulation 2017, kwa kuanza na mbolea za urea na DAP. Lengo ni kuwa uagizaji huu utapelekea mbolea kushuka bei na hivyo serikali kutokulazimika kutoa ruzuku ya mbolea hizo. Utaratibu huu utaendelea kutumika kwa aina nyingine endapo zitakidhi kanuni hiyo, hususan wingi wa mahitaji yake. Tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2017, awamu ya kwanza ya uchambuzi wa wazabuni ulifanyika. Kati ya kampuni 20 zilizoomba, kampuni 17 zimepitia awamu ya kwanza. Kati yake kampuni 10 ni za ndani na 7 ni za nje ya nchi. Hii inaonyesha mwitikio mkubwa wa waagizaji wa utaratibu huu, na hivyo matarajio ni bei kushuka na kila mkulima kujinunulia. Utaratibu mwingine ni kuwa serikali inahimiza ujenzi wa viwanda vya mbolea hapa nchini ili kuondokana na uagizaji wa mbolea kutoka nje ya nchi kwa gharama kubwa.
Mheshimiwa Josephine, swali la nyongeza, alafu Mheshimiwa Dr. Sware.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza naipongeza serikali kwa kubadilisha utaratibu wa awali, kwa sababu utaratibu wa awali wakulima walikuwa hawanufaiki. Na swali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa msimu wa mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini unatofautiana. Kwa mfano, katika mkoa wa Kigoma mvua za kupandia ni za mwezi wa 10.
Je, serikali iko tayari sasa kuhakikisha mbolea inawafikia wakulima mapema zaidi kuliko ilivyo sasa? Swali langu la pili, kwa kuwa wapo mawakala waliofanya kazi kubwa ya kusambaza mbolea kwa wakulima na kati ya mawakala hao wapo waliofanya kazi kwa uadilifu mkubwa na uaminifu, lakini wapo ambao hawakuwa waaminifu. Na serikali ilituma watu kwenda kuhakiki madeni kwa mawakala hao nchi nzima. Je, ni lini serikali itawalipa mawakala waliofanya kazi kwa uadilifu ili waweze kulipa madeni waliokopa katika mabenki mbalimbali, wakiwemo mawakala wanawake ambao wanateseka sana kudai pesa zao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Josephine Genzabuke, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la kwanza la kuhusu utofauti wa misimu ya mvua na mbolea kuwafikia wakulima kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuondoe hofu tu Mheshimiwa mbunge ya kwamba Wizara ya Kilimo inatambua kwamba pembejeo ya mbolea ni kati ya virutubisho muhimu sana ili kumfanya mkulima wa Kitanzania aweze kulima kilimo cha tija. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango wa wizara ni kuhakikisha kwamba katika mfumo huu mpya ambao tunakwenda nao wa bulk procurement, mbolea hizi ziweze kuwafikia wakulima kwa wakati ili waweze kutumia kwa ajili ya kilimo chao. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya Maputo Declaration ya mwaka 2003 ambayo katika ukanda wa nchi za kusini mwa Afrika imesema kwamba Tanzania ni kati ya nchi ambayo inatumia kiwango kidogo cha virutubisho kwa hekta moja, ambapo kwa mujibu wa declaration hii inapaswa kila hekta moja itumike virutubisho kilo 50, na sisi tupo katika kilo 19. Kwa hiyo kwa kuona umuhimu huo, serikali sasa itahakikisha kwamba mbolea hii inafikia wakulima kwa wakati ili waweze kulima kilimo cha tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili amezungumza kuhusu uhakiki wa malipo ya mawakala. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema Waziri wa Kilimo wakati wa bajeti yake, ni kweli wako mawakala ambao walifanya kazi hii kwa uaminifu, lakini ambao bado hawajalipwa malipo yao. Lakini tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshaiagiza Wizara ya Fedha na Mipango kufanya uhakiki kwa mikoa yote 26 isipokuwa Dar es Salaam peke yake, ili ndani ya mwezi mmoja mawakala hawa ambao walisambaza pembejeo waweze kulipwa fedha zao.
Dr. Swale.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa tunaona dhahiri kwamba kilimo kinazidi kurudi nyuma badala ya kusonga mbele, na kwa kuwa tumekuwa sasa wakulima hasa wale wa vijijini wanategemea mbegu za kununua na sio mbegu za asili, na mbegu hizi zinaendana sambamba na upatikanaji wa mbolea. Siku hizi kuna mbolea ya kulimia, kuvunia na kadhalika, wakati kilimo cha zamani cha asili tulikuwa tunatumia mfano mbolea za samadi na mbegu zenye ubora. Sasa serikali haioni umuhimu sasa wa kurudi nyuma na kujitathmini kwamba tunakoenda siko, tuangalie zile system za zamani za kilimo ziboreshwe zaidi ili wakulima wapate manufaa ya mazao yao. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Dr. Swale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa ushauri ambao ameutoa na kama serikali tumeuchukua. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango wa serikali, katika huu mfumo mpya unaokuja wa bulk procurement, serikali itaagiza kwa wingi mbolea ya kupandia ambayo ni DAP na mbolea ya kukuzia ambayo ni urea. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mbolea zinginezo kwa maana ya NPK, MOP, SA na biofertilizers na folia zile za maji, hizi zitakuja katika utaratibu wa kawaida. Lakini vile vile ndani ya Wizara ya Kilimo yupo wakala wa mbegu ambaye kazi yake ni udhibiti wa mbegu bora ambaye ni ASA, naye tutamtumia ili wakulima wetu wafanye kilimo chenye tija.
Asante. Tunaendelea na Wizara ya Ardhi, wizara ya mwisho tunamalizia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa Tarime Vijijini, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba sasa swali langu namba 359 liweze kupatiwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa Tarime Mjini, swali lake namba 359 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali inatambua umuhimu wa kupanga na kupima ardhi nchini kwa manufaa ya wananchi wake. Halmashauri ya Mji wa Tarime ina wataalamu wa ardhi wanne tu ambao ni afisa mipango miji, afisa ardhi, mchora ambaye ni mrasimu ramani, mthamini mali, na idadi hii ni ndogo ukilinganisha na kasi ya ukuaji wa mji wa Tarime kwa sasa. Tatizo hili si kwa mji wa Tarime pekee, bali ni tatizo linalozikabili karibu halmashauri zote nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na hali hiyo, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ili kutekeleza azma ya kupanga na kupima kila kipande cha ardhi kwa nchi nzima, ikiwemo kusajili makampuni binafsi ya kupanga ardhi yenye weledi wa kufanya kazi hiyo kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Hadi sasa tuna jumla ya makampuni 36 ya kupanga miji na makampuni 65 ya kupima ardhi yamesajiliwa ili kuongeza kasi ya upangaji na upimaji wa ardhi nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha wizara kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa inaandaa utaratibu wa kuwatumia wataalamu wa sekta ya ardhi kutoka katika maeneo yenye watumishi wa kutosha kufanya kazi katika maeneo yenye uhaba mkubwa wa watumishi na hivyo kuharakisha kasi ya upangaji na kupima ardhi nchini. Halmashauri ya Mji wa Tarime ni mojawapo ya maeneo yanayotarajiwa kunufaika na utaratibu huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu pia inaendelea kuzihimiza halmashauri zote nchini kutenga fedha za kutosha katika bajeti zao kwa ajili ya kuajiri wataalamu wa sekta ya ardhi wanaokidhi mahitaji na hivyo kuongeza kasi ya kupanga na kupima ardhi katika maeneo yao.
Mheshimiwa Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na nashukuru kwamba wizara inatambua kwamba mji wa Tarime unatakiwa kupimwa, lakini pia inatambua kwamba ina upungufu wa watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa maeneo mengi ya mji wa Tarime yalikwishaandaliwa ramani ya mipango miji, lakini mpaka sasa hivi hayajapimwa, na kwa kuwa wananchi wanaendelea kujenga kiholela na kuharibu ramani ambayo tukishaandaa hapo awali, ni kwa nini sasa serikali msiweze kuunda kikosi kazi kwa ajili tu ya kuja kupima maeneo yote ambayo yameshaandaliwa ramani ya mipango miji ili sasa tusiharibu hii ramani ambayo imekwisha kuandaliwa? Swala pili, kwa kuwa halmashauri ya mji wa Tarime haina vifaa vya kuweza kupima ardhi na tumekuwa tukikodi kutoka halmashauri ya wilaya ya Tarime na halmashauri manispaa ya Musoma, na kwa kuwa halmashauri ya mji wa Tarime hatuna fedha za kuweza kununua vifaa hizi ambazo zinauzwa bei ghali sana, ni kwa nini sasa serikali isiweze kufadhili ununuzi wa vifaa hivi ili kuweza kupima maeneo mengi zaidi na kuweza kuharakisha umilikishaji wa ardhi kwa wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza anasema maeneo mengi ya Tarime yalikuwa yamepimwa, yana michoro tayari, lakini upimaji wake pengine haujakamilika na ameanza kuvamiwa. Katika swali hilo naomba nijibu kwamba kwanza niwaombe halmashauri yenyewe husika, kwa sababu ndo kwanza inazidi kukua sasa hivi, na kama maeneo yale hayajakamilika katika upimaji, niombe halmashauri iwe makini katika kulinda yale maeneo yasivamiwe, kwa sababu katika maeneo yote yenye michoro wananchi wanapovamia hapata kuwa na upimaji mpya. Maanake wakikutwa wamevamia kiwanja kimoja watu wawili watatu, manake pale lazima mmoja itabidi apishe apewe kile kiwanja na mwingine atafutiwe eneo lingine. Kwa ili kufanya lile eneo lisiingiliwe na watu wengi zaidi, niwaombe sana halmashauri kwanza wakamilishe ile taratibu, kwa sababu ni jukumu pia la halmashauri, lakini watasaidiwa pia na ofisi yetu ya kanda ambayo sasa hivi wamesogezewa, itakuwa iko Simiyu. Kwa hiyo tukishafanya hivyo tutakuwa tumelinda yale maeneo. Na urasimishaji unaofanyika hauwezi kufanyika katika yale maeneo ambayo tayari yalikuwa yamepimwa.
Unafanyika katika maeneo ambayo yapo katika ule utaratibu upo. Kwa hiyo swala la kuwa na vikosi kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika haraka ni jukumu pia la kanda husika, kwa sababu tunaweza tukatumia wataalamu walioko katika halmashauri jirani wakiratibiwa na ofisi ya kanda, swala hilo linaweza likafanyika na inawezekana kabisa. Kuhusiana na swala la vifaa, swala hili nilishalijibu pia katika majibu ya nyuma katika bunge hili. Niombe sana, wizara haiwezi kununua vifaa vya upimaji katika halmashauri zote. Ni jukumu la kila halmashauri kuweka bajeti zake. Wizara imejipanga katika kanda zake na vifaa vile katika kanda vinaweza kutumika katika halmashauri yoyote. Ni wazi vifaa vile vina bei kubwa sana, lakini mimi niombe, na nimekuwa nikielekeza wale wenzetu walioko kwenye kanda, kila mmoja ana halmashauri zake, ni kiasi cha kupanga utaratibu mzuri mkiwa na vikosi kazi ambavyo vinaweza vikasaidia katika kwenda halmashauri moja baada ya nyingine, itaturahisishia katika kupunguza kero ya upimaji. Kwa mimi niombe, pamoja na private sector ambao wanatumika, lakini bado ofisi zetu za kanda kwa kutumia watumishi katika halmashauri kwenye mkoa husika, tunaweza tukapunguza tatizo hilo.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.